Wandugu wapenzi ya mjambo dunia nzima, Afrika nzima. Hii message nataka ongea sai nilikuwa naipuuzia, lakini kuna roho iko inanisukuma tu mpaka niseme. Napuuzia mimi inanisukuma tu niiseme. Basi acha mimi niamua tu sasa niiseme. Mwenye ana muda asisikilize, lakini kama uko na muda unifate polepole, usifate dakika. Ni lazima niongee vyote gisi nilikuwa nataka niviongee. Message iko vipi? Ni kuhusu Rais Magufuli. Rais Magufuli hakukuwa rais wa Tanzania tu. Sawa. Rais Magufuli alikuwa rais wetu sisi wote. Rais Magufuli hakukuwa mtu wa kawaida gisi unavyomuona wewe binadamu, ila Rais Magufuli alikuwa malaika. Anayua mtu anielewa, lakini hata niwaeleweshe. Mnifuate fresh. Mnajua watu wengi hatumkubali Mungu. Sisemi mimi, nasema sisi binadamu hatukuwahi tunakubali kama Mungu iko, lakini Mungu iko. Sawa. Kivipi? Rais Magufuli Mungu alipitia kwake ili atambulishe dunia mzima kama yeye Mungu anaexiste na iko. Me Rais Magufuli alikuwa messager wa Mungu, alikuwa malaika huyo baba. Ila Tanzania nyinyi mulibahatika. Sawa, mulibahatika. Hiyo bahati ilikuwa iliangukia kwenu. Ni kama gisi Yesu alikuyaka duniani anakia leta message, ila kuna mainchi fulani zilibahatika Yesu akazaliwa hapo na akafanya kazi, na kuna mainchi Yesu hakufika, ila message ilibakia na ikasambala dunia mzima. Sio kama mnanielewa. Acha niendelee. Kuna watu uko namsikia mtu akilia, wala ukiposti wala ukiandika maneno kuhusu Rais Magufuli, unasikia anakuja anakuandikia sasa alikuwa rais wako, msiko najipendekeza wala kujiingiza mbilio yenyewe haibahusu. Ule mimi namuona ni mjinga na sio mtu na hana akili. Kivipi? Tanzania ikitengenezwa, Tanzania ikikuwa vizuri, nchi jirani yote lazima ikuwe vizuri. We Africain, we Mwafrika, lazima na wewe utakuwa vizuri. Kwa nini? Leo Waafrikain, nyinyi wa Afrika, mlikuwa mnakimbilia South Africa kufanya nini? Sio kutafuta maisha. Juu ya nini mwenda South Africa? Juu ni nchi iko na kazi, makazi iko vizuri. We Africain, toka kwanza hapa uende Amerika, wala uende Australia, wala uende France, uone kama watakupatia visa. Mbona Afrika, Afrique du Sud, South Africa mlikuwa mnaingia bila tatizo, mnajaa pale kwa tafuta maisha. Juu ya nini? Juu ni Afrika. Yani Afrika kukipatikana rais ambaye iko anatengeneza nchi yake vizuri, watu maisha yanabadilika. Wewe Afrika lazima ufurahi, na mkimpoteza ule rais lazima ulie. Juu akitengeneza ile nchi vizuri, ni wewe Afrika, ni intérêt kwako wewe Africain. Sio kama mnanifuata fresh. Narudia sasa kwa Rais Magufuli. Kivipi alikuwa malaika, alikuwa mtumishi wa Mungu, alitumwa na Mungu kivipi? Mungu alikuwa anataka waonesha kwamba anakuaga yuko sawa, lakini anapitia kwa rais fulani.
Anatuma mtu wake duniani ili afikishe ujumbe wake, kuonesha watu kwamba kila kitu kinawezekana. Warais wengi hautamsikia saa yote iko naongea Mungu, saa yote mkinywa wake Mungu, saa yote Mungu. Magufuli saa yote iko nawaambia kila siku na anakazanisha Mungu yuko, mumuombe Mungu. Ukitasafiri omba Mungu. Kila kitu unachofanya omba Mungu, usikose kumuomba Mungu. Akiwaambi kitu. Yaani kwenye huko auelewi kitu fulani. Kwa nini anasogelea wa maskini tu? John anasogelea wa maskini tu. Amuelewi kitu. Kwa nini anasaidia wa maskini tu? Kwa nini iko simple sana? Rais iko simple, anaikala kumchanga, yani anajishusha sana. Kwa nini anajishusha sana? Mwenye na akili atanielewa, pumbafu atanitukana. Narudilia, mwenye iko na akili atanielewa, pumbafu atanitukana. Sio kila kitu kinaongea watu wote watakielewa. Sio kila kitu kinaongea watu wote watakipenda. Najua. Lakini ni lazima mimi niongee hii video kuhusu Rais Magufuli. Huyo baba alikuwa malaika wa Mungu, alikuwa mtume wa Mungu. Mungu kama anatafanya kitu, anaweza kaprepare kitu mu 50 ans, mu miaka 50. We binadamu ndio unaona miaka 50 ni nyingi, kwa Mungu ni ndogo. Lakini huyo mtu Mungu yeye pekee anamuandaa. Anazaliwa fasi fulani, anakomala maisha kawaida kama watu wengine, gisi mkono na tu Yesu. Na kama wengine anakula kama wengine, ila anafika wakati wake, anafika fasi fulani, anaanza fanya kazi yake sasa. Ila muda mdogo tu Mungu anafika na muondoa. Yaani hapo hata mngefanya haya, tayari Mungu alipasha muondoa. Juu mubakie sasa. Najiuliza, huyu bwana alikuwa nani? Na mtaniambiaga. Kuna siku mtaniambiaga, kuna watumishi, mimi siko mtumishi wa Mungu. Mimi niko mtoto wa Mungu lakini siko mtumishi wa Mungu. Sina ile sema ile pouvoir ya benye bako na watumishi, kuna watu wana watumishi wa Mungu wako na ile pouvoir. Kuna siku mtaniambia hivi niko naongea. Huyo bwana alikuwa mtume wa Mungu, alikuwa anatumwa na Mungu. Kwa vitu alikuwa anafanya, mwe pekee mnajua vitu alikuwa anafanya. Lakini ilikuwa sawa message ya Mungu kwa huyo bwana. Lakini Tanzania ndio ilikuwa ilibahatika na hiyo bahati, akazaliwa pale. Akafanyia kazi hapo. Juu vitu alikuwa anafanya sio ya kawaida. Sio vitu vya kila mwanadamu. Kama hauna nguvu ya Mungu muweye. Siwe mnanifuata vizuri. Kama hauna nguvu ya Mungu muweye, huwezi ukafanya vile vitu ule bwana alikuwa anafanya bongo. Jamais. Benye biko na akili tayari bashanielewa. Benye bana akili bataandika andika ma commentaire ma n'importe quoi. Asante.